Bwana Yesu asifiwe. Basi mchana wa leo mimi ni mwalimu, sitahubiri, nitafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi sio mhubiri, nitafundisha, na ndio maana nimesema uwe na kalamu, uwe na notebook, uwe na Biblia, kwa sababu walimu tunapenda tunapofundisha mtu ayashike yale mafundisho na yamsaidie yasibaki hapa hapa, sawa sawa na neno la Mungu kwamba tusiwe wasikiaji tuwe watendaji. Sasa hatuwezi kuwa watendaji wa neno la Mungu kama tutakuwa tunasikia hatuweki kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe. Natamani asubuhi ya leo tukakumbushane. Ni maneno ambayo kila wakati tunajifunza, lakini tunakumbushana. Kichwa cha somo kinasema nguvu ya ulimi katika kuamua hatima ya maisha yako. Nguvu ya ulimi katika kuamua hatima ya maisha yako. Maisha tunayoishi ni matokeo ya ndimi zetu, ni matokeo ya vinywa vyetu, ni matokeo ya yale tunayoyanena siku hadi siku. Kile tunachonena ndicho kinachoumbika katika maisha yetu. Biblia ametupa wanadamu sehemu ya uumbaji. Tunapotamka jambo linakuwa, na hasa jamaa ya waaminio. Kama umemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uwe na uhakika kwamba lolote unalotamka linakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukinena maneno mema kwa ajili yako yatakuwa. Ukinena maneno mema kwa ajili ya jirani yako yatakuwa. Na ukinena mabaya kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya jirani yako pia yatakuwa. Kwa hiyo ni wewe kuamua kuchagua kinywa chako kinene nini. Kinywa chako kinene nini? Watafiti waligundua kwamba wanawake tuna uwezo wa kunena maneno 4253 kwa siku. Kwa siku hii tuna uwezo wa kunena maneno 4253. Lakini wenzetu wa baba sio wanenaji sana. Wao wana uwezo wa kunena maneno 1500 tu kwa siku. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani kinywa cha mwanamke kinatumika kunena. Sasa inategemea hicho kinywa cha mwanamke kinanena nini. Je, kinanena baraka? Je, kinanena uovu? Je, kinanena utukufu wa Mungu? Je, kinanena sifa au kinanena nini? Kwa hiyo kupitia kinywa cha mwanamke ambaye ndio mnenaji mkubwa, maneno 4253 kwa siku sio machache. Si ndio wamama wenzangu? Sio machache. Kwa hiyo baraka na laana ziko kinywani mwetu. Sasa inategemea tunatumiaje hayo maneno, hicho kinywa chetu, hizo ndimi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo katika kile kitabu cha Yakobo 3 mstari ule wa 3 mpaka wa 5. Kitabu cha Yakobo 3 mstari wa 3 mpaka wa 5 inasema, Yakobo hii inaufananisha ulimi wa mwanadamu kama merikebu Anafananisha ulimi kama merikebu. Merikebu ni kubwa sana tunaoifahamu. Anasema kwamba ulimi ni kama usukani katika merikebu na rijamu katika kinywa cha farasi, kwamba kama usukani unavyoweza kuongoza merikebu japokuwa ni kubwa, na rijamu hivyo hivyo uwezo wa kuongoza farasi, vivyo hivyo ulimi wa wanadamu ni kiungo kidogo, lakini kina uwezo wa kuongoza mwili mzima. Huu mwili ni mkubwa, lakini ulimi unaweza ukaongoza mwili ufanye nini au usifanye nini. Hayo ni maandiko yanavyofananisha ulimi wetu unavyoweza kufanya kazi. Na tunaposema ulimi, tunajua ulimi ni sehemu ya milango mitano ya fahamu ambayo kazi yake ni kuonja, lakini ukiacha kuonja ina kazi nyingine ya kusema au kuzungumza. Na ile milango ya fahamu tunajua umuhimu. Kama huna ulimi manake huwezi kuonja. Wamama tunaopika si tunaonjaga mboga? Ukiwa una ulimi unaonjea wapi? Kwa hiyo uone pia umuhimu wa ulimi kwamba ni kiungo, sehemu ya kiungo, milango ile ya fahamu mitano ambayo kazi yake ni kuonja, lakini ukiacha kuonja, ulimi umepewa kazi ya kusema ama kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapozungumza nguvu ya ulimi, ni ule uwezo ulio ndani ya ulimi wa kufanya jambo, kuweza kufanya jambo. Ulimi una nguvu ya kusababisha mauti, lakini ulimi una nguvu ya kusababisha uzima. Hivi vyote viko katika uwezo wa ulimi. Unaweza ukasababisha mauti, lakini unaweza ukasababisha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Tukaangalie namna gani ulimi unaweza ukawa na nguvu ya kusababisha mauti. Ulimi una uwezo wa kusababisha mauti kiakili, kimwili, kinafsi na hata kiroho pia. Unaweza ukawa unatembea uko hai, lakini tayari una umauti uliosababishwa na ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Kibibilia inapozungumza mauti, inamaanisha ni yale madhara yote yanayoweza kutokea au kupatikana baada ya ulimi kunena jambo ambalo ni hasi, jambo ambalo ni baya, jambo ambalo litaleta maumivu, jambo ambalo litaleta kuvunjika moyo, jambo ambalo litaleta kuhuzunishwa. Bwana Yesu asifiwe. Madhara hayo yanaweza kuwa katika ngazi ya mtu binafsi, katika familia, katika kanisa, katika taifa na hata dunia nzima. Inaweza ikaleta madhara kwa wewe binafsi, lakini inaweza ikaleta madhara kwa familia. Ni mara ngapi tumekuta na kuona familia zimevurugika kwa sababu ya ulimi? Ulimi unaweza ukaleta madhara makubwa.
ndani ya wewe binafsi, ndani ya familia yako, watoto wako, jamaa zako, kanisa na hata taifa na dunia nzima kwa ujumla. Kuna kisa ambacho wana washirika walikuwa na mchungaji wao, au washirika walikuwa ni wanandoa, na hao washirika walimwalika mchungaji wao nyumbani kwao ili akapate chakula cha jioni. Wanandoa hao walipomwalika yule mchungaji wao, akafurahi sana na akaitikia ule mwaliko na akaenda nyumbani kwa wale wanandoa, na kweli walimwandalia chakula kizuri sana. Katika kuandaa hicho chakula, wale wanandoa walikuwa wamejiandaa pia zawadi ya kumpatia yule mchungaji atakapoondoka pale nyumbani. Kwa hiyo inaonekana walikuwa ni watu wenye hela zao, mjini wanasema watu wenye nafasi zao. Wakamwandalia yule mchungaji cheki ya shilingi milioni 100. Wakawa wameiweka pale mezani. Mchungaji alipofika pale akakaribishwa chakula, akaanza kule kila chakula. Lakini baadaye akaiona ile cheki juu ya meza, akaogopa kuichafua na chakula na michuzi kwamba itamwagikiwa. Akaichukua ile cheki akaiweka kwenye Biblia ambayo ilikuwepo pembeni pale. Akaendelea kula chakula, amemaliza chakula, akawashukuru, akaondoka. Wale wanandoa alivyokuwa mchungaji amenao anataka kuondoka, wanatafuta ile cheki hawaioni. Mchungaji akawaaga akaondoka. Alivyoondoka, baba mwenye nyumba anamwambia mke wake, mke wangu, huyu mchungaji atakuwa ni mwizi, kwa sababu ile cheki tuliyoiandaa kwa ajili ya kumpatia haipo. Inaonekana ni mwizi ameiba ile cheki. Na mwanamke, kumbuka nimesema wanawake tuna maneno mengi. Akasema, kumbe watu ndio wale wale, awe mwizi, awe ni mchungaji, awe ni nani, ndio wale wale. Kwa hiyo huyu mchungaji ni mwizi, atakuwa ametuibia hii cheki, kwa sababu hakuna mtu mwingine aliyeingia hapa ndani kukiwa na hii cheki, ni huyu mchungaji tu. Wakakusudia, mwanamke anamwambia mume wake, kuanzia sasa hatutakanyaga tena kwenye kanisa lake, tutahama kwa sababu ni mwizi ametuibia. Basi mchungaji hana habari, ameaga, anaendelea na maisha. Wiki ya kwanza hajawaona kanisani, wiki ya pili hajawaona, mwezi wa pili. Bahati nzuri yule mwanamke akakutana na mchungaji barabarani, na kwa sababu akawa na ujasiri wa kumkabili yule mchungaji, akamwambia mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji akasema amina. Habari za leo? Akasema ni nzuri. Akasema, unajua kwa nini hatujaonekana kanisani kwako? Mchungaji akasema mimi sijui. Akasema hatujaonekana kwa sababu tumekukasirikia. Wewe tulikukaribisha nyumbani kwetu, lakini ulivyokuja nyumbani kwetu umeiba cheki. Cheki ilikuwa pale mezani tulipokuandalia chakula. Mchungaji akasema ni kweli mama unachosema. Ile cheki niliiona, na nilipoogopa kwamba nitamwagia michuzi niliweka kwenye Biblia ili isiharibike. Mwanamke akapagawa kwamba manake wameshamnenea mengi mpaka mnaamua kuahirisha kuhama kanisa, manake walinena mengi juu ya yule mchungaji. Akachanganyikiwa, akaanza kumwomba mchungaji yule msamaha, tunaomba tusamehe, sisi hatukujua, tulijua kwamba umechukua ile cheki. Kwa hiyo kumbuka ni miezi miwili imefanya nini? Imepita. Manake ni kwamba ile familia, ile Biblia wamenunua kama mapambo, si ndio? Hivi Biblia miezi miwili hujaifunua, manake ni mapambo. Ipo hapo mezani miezi hii hujaifunua. Manake wale watu ile Biblia walinunua kama mapambo. Miezi miwili hawajakufungua Biblia yao kusoma hata mstari huu mmoja.
Lakini miezi miwili hiyo wakiwa na manunguniko ya kumnungunikia yule mchungaji na kumnenea maneno mabaya ambayo yule mchungaji hakufanya, kumtengenezea majina. Unapomwita mtu mwizi, maanake umembatiza jina la wizi, si ndio? Badala ya kuitwa mchungaji wanasema mwizi. Mmetenda dhambi ya kumbatiza yule mchungaji majina mabaya. Basi kwa hiyo katika miezi miwili hawajafunua Biblia, mtu na mke wake pamoja na familia yao. Lakini wamekuwa wakimshutumu huyo mchungaji kwa hayo majina mabaya na kuumiza mioyo yao. Manake unapomsema mtu, nikwambie, humuumizi tu yule unayemsema, unaujeruhi na moyo wako. Unapomnena mtu mabaya, manake unajeruhi na moyo wako. Unaweza ukaona hawa wanandoa walivyojeruhi mioyo yao mpaka wakaamua kuhama kanisa. Wamejeruhika mpaka wanaona kwamba sasa tuende kufanya nini? Kama mchungaji mwenyewe ni mwizi, sasa tukafanye nini? Kwa hiyo wakajeruhi ile mioyo yao. Sasa ni mara ngapi ndimi zetu zimeweza kunena mabaya? Ni mara ngapi tumeweza kuwashutumu watu wasio na hatia? Ni mara ngapi tumeweza Niweke chini hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi tumeweka vinyongo na watu wasio na hatia kwetu? Unapita barabarani humsalimii mtu kwa sababu umemfikiria mambo mabaya ambayo hajafanya. Kwa hiyo hawa watu kupitia vinywa vyao, kupitia ndimi zao, walijiingiza mahali pabaya, walijijeruhi mioyo yao, waliujeruhi moyo wa yule mchungaji, lakini walimkosea Mungu kwa kusema vibaya mtumishi wa Mungu ambaye hana hatia na kumbatiza majina ambayo sio sahihi kwake. Kwa hiyo kisa hiki kinatufundisha hata sisi. Yawezekana tuko mahali hapa watu ambao tumekuwa tukinena maneno tusio na uhakika nayo. Tumekuwa tukiwazungumza watu vibaya ambao hatuna uhakika na kile tunachokizungumza. Kama ambavyo wenzetu hao walifanya nini? Walifanya. Wamemnenea maneno mabaya yule mtu. Kumbe mchungaji wa watu alifanya mema ili asiharibu lile jambo. Kwa hiyo ni vizuri kama una shaka na mtu, kama una wasiwasi na kitu, mfuate mtu kwa upendo. Mfuate jirani yako kwa upendo. Mfuate mshirika mwenzako kwa upendo. Mfuate mchungaji wako kwa upendo, kwamba hili jambo halijakaa sawa, nafikiri kuna hiki na hiki. Utapata ukweli wa kile kitu. Kwa sababu ukimfuata, kama wangemfuata yule mchungaji pale pale kabla ya kuanza kumshutumu, wangeweza kupata ukweli wa kwamba ile cheki haijaibiwa, badala yake imehifadhiwa kwa usalama. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze watu wa Mungu kutumia vinywa vyetu vizuri bila kuchafua watu. Kumbuka, mwisho wa ubaya ni aibu. Mwisho wa ubaya ni aibu. Unaweza ukaona ni aibu gani yule mwanamke na mume wake walipata baada ya kuwa wamemchafua yule mchungaji, alafu wanakuta kile kitu kiko pale nyumbani, lakini wamejishtaki na kujishtaki kwamba kumbe alikuwa na washirika ni wajina ambao hata Biblia hawafungui. Miezi miwili Mkristo hujafungua Biblia jamani. Kwa hiyo tukiachana hapa basi Mungu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Tunapokuwa na dukuduku na jambo, tunapokuwa na shaka na jambo, tunapokuwa hatuna uhakika na jambo, hebu mkabili yule mtu kwa upendo. Muulize hili linaendaje? Hiki kitu nimesikia kutoka kinywa chake. Sio kuanza kumsema pembeni maneno mabaya na kumtengenezea majina mabaya mabaya. Hiyo laana itakurudia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona hiki kisa hakikutokea tu kwa yule mwanamke na yule mwanaume, wale wanandoa. Hata kwenye Biblia wapo watu ambao waliumizwa kama yule mchungaji kwa maneno ya watu, kwa vinywa vya watu kunena maneno mabaya. Maneno mabaya daima huumiza. Tukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza ule mstari wa 6 mpaka wa 10, ni habari inayomwongelea Hana. Wote tunafahamu kisa hiki. Nimesema tunakumbushana, hatujifunzi mambo mapya. Hana alikuwa na mke mwenzie Penina. Hana alikuwa hajabarikiwa kuwa na uzazi, lakini Penina alikuwa na watoto na mme wao alikuwa akiitwa Elikana. Yule mwanaume alimpenda mke wake Hana, pamoja na kwamba hana uzazi, kwa sababu alikuwa ni mwanamke mzuri, mwanamke mwaminifu, mwanamke mcha Mungu, mwanamke mwana maombi. Biblia inasema mwanamke atakayesifiwa ni yule amchaye Bwana. Sio kwa sababu ya kuvaa nguo nzuri, si kwa sababu ya kusuka nywele nzuri, si kwa sababu ya kuwa umejiremba sana. Mwanamke atakayesifiwa ni yule anayemcha Mungu. Na Hana alikuwa akimcha Mungu. Lakini tunamwona mwanamke huyu namna alivyoumizwa na mke mwenzake Penina kwa sababu ya kumnenea maneno mabaya. Akawa ni mtu wa machozi kila siku, akawa ni mtu wa kuhuzunika kila siku, akawa ni mtu wa kulia na kutokula chakula kila siku, mpaka akaambiwa kwamba umelewa, lakini yule alikuwa hajalewa. Ni kwa sababu alijidhiri mbele za Mungu, kumng'ang'ana Mungu kwamba hii aibu ninayoambiwa itaisha lini? Haya matukano yataisha lini kwangu? Lakini tunaona yule Penina alivyomnenea. Jinsi unavyomwombea mabaya ndugu yako, jinsi unavyomwombea mabaya rafiki yako, ndivyo Mungu anavyomwangalia yule mtu kwa karibu, hasa kama amejidhiri mbele za Mungu. Na hili tunathibitisha kwa Hana. Alinenewa maneno mabaya sana, alitukanwa matusi ya kila aina, lakini Mungu akaja kumfuta yale machozi. Bwana Yesu asifiwe. Na alimfuta kwa sababu pamoja na kutukanwa, pamoja na kunenewa mabaya, hakumwacha Yesu. Aliendelea kumng'ang'ana Mungu mpaka kieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika Biblia pia tunaona kwamba kuna watu wengine ambao waliumizwa. Ayubu wote tunajua safari aliyopitia, namna alivyopatwa na majanga ya kuondokewa na watoto wake, ya kuumwa, ya kuugua majipu, ya kuishiwa mali zake na rafiki zake. Kibaya, marafiki zake ndiyo waliokuwa wakimbeza kwamba huyu anapitia haya kwa sababu amemwacha yamkini Mungu, kwamba anaadhibiwa na Mungu kwa sababu amemwacha Mungu. Lakini waliokuwa wananena ni marafiki zake, sio watu wa mbali. Kwa hiyo anayenena mabaya juu ya mtu ni mtu aliye karibu naye. Bwana Yesu asifiwe. Hawa marafiki wa Ayubu kwa mfano, Akina Elifazi, akina marafiki wa Ayubu waliomnenea hayo maneno walikuwa ni marafiki zake wa karibu sana, akina Elifazi, akina Bildadi na akina Sofari. Hawakumfariji huyu Ayubu wakati anapita katika magumu. Badala yake ndimi zao zilimshutumu na kumkejeli na kumnyoshea vidole kwamba huyu atakuwa amemkosea Mungu, ndio maana anapita katika haya anayopitia. Haya hayakuwa marafiki zake wa Ayubu tu, hata hapa tupo. Bwana Yesu asifiwe. Tupo ambaye mwenzetu akipita katika changamoto, badala ya kumtia moyo, badala ya kuingia katika maombi kumsaidia kumpeleka hoja yake mbele za Mungu, tunaingia kwamba huyu anafanya hii, anapata changamoto hii kwa sababu amemwacha Mungu, kwa sababu ametenda dhambi. Tuache. Tuache. Mtu anapopitia magumu, Mungu ndiye anajua hatua zake. Huyu Ayubu tunajua hakutenda dhambi, hakujinasi, hakumkosea Mungu hata kidogo. Alikuwa mwaminifu mbele za Mungu hata wakati anapitia katika haya magumu. Na hata mke wake alivyojaribu kusema, mbona unapitia haya? Hebu mkufuru Mungu, mbona kama hakukumbuki? Na mara nyingi ndivyo tunavyoambiwa kwamba miaka yote unaumwa wewe, huyo Mungu wako yuko wapi? Si ndivyo watu wanasema? Mungu wako yuko wapi unaumwa kila siku? Mungu wako yuko wapi unapita maisha magumu hapa? Una uchumi mgumu, unakosa hata chakula, Mungu wako yuko wapi? Hatumtii moyo mwenzetu kwamba unapitia haya, kuna mlango wa kutokea, kuna siku utavuka. Hii ni sehemu tu ya maisha, lazima upite huko duniani. Biblia sinasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Hayo ndo maneno ya kumtia jirani yako, rafiki yako, ndugu yako anapopitia katika changamoto. Sio kumwambia wewe utakuwa umetenda dhambi kwamba haiwezekani. Kila siku aumwe yeye tu, kila siku yeye apitie magumu, kila siku yeye biashara afanye asifanikiwe. Lazima amejikwaa mahali. Tusikimbilie ndimi zetu kunena mabaya. Tumuombe Mungu atusaidie. Kama uwezi basi kumtia moyo, basi nyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukisoma kile kitabu cha Hesabu, Hesabu 13, kitabu cha Hesabu 13 mstari wa 32 mpaka 33. Hesabu 13 32 mpaka 33. Ukisoma ile habari unaona kwamba ulimi ilikuwa ni sababu ya wana wa Israeli kutoweza kufika nchi ya ahadi. Mungu alimtuma Musa ili awatume wapelelezi katika ile nchi ya ahadi ambayo wanataka kuiendea, kwamba wakaipeleleze waone ni nchi ya namna gani, waone ina neema gani, ina mapungufu gani. Akawatuma wanafunzi 12. Lakini wale watu walioenda, katika hao waliotumwa, watu 10 walikuwa chanzo cha wana wa Israeli kuto kufika nchi ya Kanaani. Kwa nini? Kwa sababu walirudi na maneno mabaya, walirudi na kauli mbaya, walirudi na maneno ya kukatisha tamaa, walirudi na maneno ya kuvunja moyo. Hayo maneno yao yalikuwa ya kuwavunja moyo wana wa Israeli wote, wakalia usiku kucha wakijua kwamba kule, maana walirudi na kwamba kule tulikoenda nchi ni mbaya, ina majitu marefu yenye nguvu, alafu inatuona sisi kama panzi. Ujue aonavyo mtu nafsi ni mwake ndivyo alivyo, si ndio?
Kwa hiyo kama walijiona kama panzi, maanake hata wao wenyewe wamejidharau. Sasa ukishajidharau, ushindi hauwezi kuwepo. Kama unapigana vitu umeshashindwa, sasa utapiganaje? Yaani adui yako unamuona kama ni unampa nguvu ya kukushinda moja kwa moja kabla hata hujaanza kupigana. Lazima utashindwa tu. Lazima utashindwa. Kwa hiyo hawa wamerudi na habari mbaya. Tumeona majitu marefu na sisi ni wafupi, yamejaa manene, yana nguvu, na sisi yanatuona kama panzi, na sisi ndivyo tulivyojiona. Yaani na wao walivyowaona wale maadui, na wao wanajiona kwamba hawafai. Sasa ukishajiona hufai, manake kuvuka sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema hivyo, na hivyo ile habari ikawapa hofu wale wana wa Israeli. Ikawapa hofu. Na ile habari ilikuwa na nguvu ya mauti ndani yake, kwa sababu ilikuwa ni habari mbaya, na matokeo yake tunayaona katika kile kitabu cha Hesabu 14. Hesabu 14:1 mpaka 3. Hesabu 14:1 mpaka 3. Matokeo tunaona kwamba baada ya kuletewa habari mbaya na wale watu 10 waliotumwa kwenda kupeleleza ile nchi, anasema mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoa machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakanung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa ni heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuletea mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Ilikuwa ni usiku wa majonzi, ilikuwa ni maombolezo. Furaha yao iligeuka kuwa kilio na nguo zao ziligeuka kuwa magunia. Walikuwa katika msiba mkubwa. Mbaya zaidi, iliwasababishia kuingia katika dhambi ya manunguniko ambayo walimnungunikia Musa na Haruni na Mungu mwenyewe, maana ndiye aliyewatuma Musa na Haruni. Unaweza ukaona madhara hayo. Taifa zima, mkutano mzima umeshindwa kufika mahali ambapo Mungu aliwaahidia kufika kwa sababu ya watu 10 tu walioleta habari mbaya. Hata leo kuna watu wamewafukuza watu hata ndani ya makanisa kwa sababu ya habari mbaya. Mtu anakuja anasema pale hakuna Mungu, pale mbona tangu nianze kusali nimeombewa siponi. Hivi unampangia Mungu akuponye lini? Unampangia Mungu akupe baraka zako lini? Mungu ana ratiba na Mungu ni wa wote. Ananihudumia mimi, anakuhudumia wewe. Anajua haja zangu, anajua haja zako. Anajua lini anihudumie mimi, lini akuhudumie wewe. Wakati na majira yakifika, uponyaji wako utakuja. Haijalishi umeumwa miaka mingapi, haijalishi umeteseka miaka mingapi, haijalishi umemwomba Mungu miaka mingapi, majibu ya Mungu yana wakati. Na anasema yeye hawai wala hachelewi. Kwa hiyo kwa majira yake atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusiwe miongoni mwa wale kama wale watu 10 walioleta habari mbaya. Wewe umekuja kanisani, peleka habari njema kwamba Yesu Kristo anahubiriwa mahali pale. Ukinyenyekea ukashuka, utapokea uzima. Sio kwamba ukifika utapokea. Hii tabia I receive sio sahihi.
Mungu hajawahi kuwa mwepesi namna hiyo. Hajawahi kuwa mwepesi namna hiyo. Watu tuna tabia ya kupenda uponyaji, kupenda baraka za Mungu, lakini hatumpendi Mungu mtoa baraka. Unawezaje kupokea baraka kwa mtu usiyempenda? Biblia inasemaje katika Mithali? Sinasema nawapenda wale wanipendao na wale wanaonitafuta kilegelege. Hey, wale wanitafutao kwa bidii. Kwa hiyo bidii inahitajika katika kila kitu. Sio wewe unaenda kwa sababu unataka kuponywa. Ukishaponywa unaenda kutumia nguvu hizo wapi? Mungu anawapenda wale wanaompenda na wale wanaomtafuta kwa bidii watamuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bidii inahitajika katika kila kitu. Kila kitu kinahitaji bidii na uvumilivu. Anasema naye vumilia mpaka mwisho, si ndiye atakayeokoka? Wokovu sio sasa hivi, wokovu ni pale finali mwishoni. Kwa hiyo tusiwe kama wale walioleta habari, wapelelezi 10 walioleta habari mbaya. Zile habari zilijeruhi taifa, ziliwachelewesha, wakaweza kushindwa kufika ile nchi ya ahadi, japokuwa Mungu alikuwa ameandaa kwa ajili yao. Bwana tusaidie. Na baada ya hiyo, hebu tuangalie majibu ya Mungu katika Hesabu 14. Katika kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 27 mpaka 30. Mungu anavyowajibu wale watu wa makutano walipoanza kunungunika na kulia na kumsema Musa na kumtukana Haruni na Mungu mwenyewe. Wewe fikiria mtu anasema afadhali tungekufa kule kuliko kuja kufia huku. Yaani na maana amewaza mpaka amefika kwamba hapa hapana maana yoyote. Angalia Mungu anavyosema katika hiyo Hesabu 14 27 30. Neno la Mungu linasema, je, nichukuliane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikiao. Waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu, hakika yangu, kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanya nyinyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninung'unikia. Sikiliza Mungu anavyosema, hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Wana wa Israeli walikosa kuingia katika nchi ya Kanaani, si kwa sababu walikuwa wazinzi, si kwa sababu walikuwa wezi, si kwa sababu walitenda dhambi nyingine yoyote, lakini ni kwa sababu walitenda dhambi ya manung'uniko, ya kuwasema wale viongozi ambao Mungu aliwateua wawavushe kuwapeleka kule walikotakiwa kufika. Si kwamba waliua. Si tunajua, hasa sisi tuliookoka tunajua dhambi kubwa ni uzinzi, dhambi kubwa ni uuaji, huyu ameua. Lakini hizi dhambi ndogo ndogo tunaziona ni za kawaida, lakini hawa wenzetu kilichowakosesha, hawakuua, hawakuzini, hawakuiba, walichofanya ni kufanya manung'uniko, kutumia ndimi zao vibaya, baada ya wale wapelelezi 10. Na wale wapelelezi 10 ndio waliosababisha wenzao kuikosa Kanaani.
Mungu atusaidie wana wa Mungu. Vinywa vyetu visitumike vibaya. Ni afadhali kama una uhakika na jambo unyamaze kimya kuliko kuingiza watu katika hatia. Ni mara ngapi wewe umetumika kuwafanya watu wasije hata ibadani? Ni mara ngapi umewafanya watu kuhama kanisa? Ni mara ngapi umewafanya watu waseme mimi sitafika tena mahali pale? Mungu atusaidie. Kwa hiyo wale wapelelezi waliwasababishia wenzao kuingia katika hatia kubwa na dhambi ya manunguniko. Na hata leo katika kanisa kuna watu wanaofanana na wale wapelelezi 10 ambao kazi yao ni kuongea maneno ya kuvunja moyo, kukatisha tamaa wenzao. Mtu anaongea maneno ya kumkatisha, akiona mtu anabidii kanisani anamsema. Yesu, sijui binadamu tunataka nini. Akiwa na bidii kuja kanisani utasemwa, naye huyu ana kimbelembele, naye huyu sijui ana kazi, naye huyu anajipendekeza kwa mchungaji, naye huyu sijui. Asipokuja tunamsema. Sasa tunataka punda, tunataka mlio. Lazima tujipambanue, tunachotaka hasa ni nini? Akifanya mizuri tunamsema, anajipendekeza. Kuna watu hapa wamegeuka wanaitwa ndo wenye kanisa, si ndio? Au kwenu hapa hawapo eh? Eti wanahorebu. Hapa kwenu nadhani wote wazuri, hawapo hao eh? Kama tupo tujirekebishe. Tusitumie vinywa vyetu kuleta uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya ulimi. Kama ulimi usingetumika vibaya, ndoa nyingi zingepona. Lakini kwa sababu ulimi unatumika vibaya, na hasa sisi wanawake, nimesema wanawake tuna maneno mengi, si ndio? Unakuta umekosana na mume wako, amekasirika, amerudi, anakuongeleza. Unasema, kwa hiyo nasemaje? Nipige basi. Nipige basi. Hivi unafikiri hawezi kukupiga? Una ujasiri gani wa kusema kupige na unajua hata kupiga? Kwa nini? Wewe ni nani? Kwa hiyo wanawake wengi tulioko, hata ndoa zetu tumeishi kwa tabu, si kwa sababu wale wanaume ni wabaya kiasi hicho, ni kwa sababu ya ndimi zetu. Tukinyamaza, mwanaume hakuna mjinga atakayetoka huko amerudi akaanza kupiga mtu bila kusema kitu. Hakuna. Hakuna mwanaume wa hivyo, labda wamechanganyikiwa. Lakini mtu yeyote mwenye akili timamu, hata kama umekosa, amerudi, wewe umenyenyekea, alafu ataanzaje kukupiga kwa mfano? Hawezi kukupiga. Lakini ndimi zetu zinatuponza. Hey, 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 hey. Unapanda unashuka, unapanda unashuka. Mwanamke, chukua nafasi yako, nyenyekea. Ukishuka huna hasara, badala yake kuna faida ya kuimarisha nyumba yako. Na nitake kukuambia, ukishaharibu katika ndoa yako, hakuna mwenye raha, si wewe, si mwanaume. Hata kama wewe ndio umesababisha, lakini na wewe mwenyewe unakosa amani. Akirudi unasema sijui abaki huko huko, lakini ndio nyumbani kwake atarudi tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie wamama, tutumie vinywa vizuri, tutumie kwa busara, tutumie kwa hekima. Kama una hasira bora usiseme, maana ukiwa na hasira, hasira zinasema haitendi mapenzi ya Mungu, si ndio? Ina maana yake kwamba hauwezi ukasema jema kama umekasirika.
Kwa hiyo ni afadhali kama umeona huyu mtu ameniudhi, amerudi, jinyamazie kimya. Chukua shuka, jifunike, amemwandalia chakula, amekula, lala. Anakusemesha, jibu neno moja, alafu nyamaza. Lakini sio kusema hey, hey, hey. Mungu atusaidie wamama wenzangu. Mungu atutetee. Tunatamani tuwe na nyumba zenye furaha, zenye amani. Alafu niwaambie hakuna kitu kibaya kama mme na mke wanapokosana, watoto tunawaweka katika hali ngumu sana. Mtu asikwambie watoto wanakuwa katika hali ngumu sana. Mnawaweka katika maamuzi magumu sana, kwa sababu nyinyi wote ni wazazi wake, si ndio? Mnataka mtoto asimame upande gani? Mimi baba amenikosea au mimi nimemkosea baba. Ugomvi wetu watoto wanauona, waegemee upande gani? Sisi wote ni wazazi wao. Kwa hiyo tunawaweka katika nafasi ngumu sana. Mungu atusaidie. Na hilo linawezekana kwa sisi kujiepusha kutumia vinywa vyetu vibaya. Lakini pia hata ndani ya kanisa ni mara ngapi tumekuta hata idara zinavunjika kwa sababu ya maneno maneno. Huyu tulimuona anafanya hivi, sijui kijana huyu alifanyaje, sijui tulimuona amesimama na nani, sijui huyu anajimbelembele anajifanya yeye anajua kila kitu. Yaani idara zimevunjika kwa sababu ya kinywa. Watu wamehama makanisa kwa sababu ya maneno. Huduma zimevunjika, wachungaji na wachungaji hawaongei kwa sababu ya maneno. Mnisamee watumishi wa Mungu, na nyinyi wakati mwingine mmekosana kwa sababu ya vinywa. Vinywa ni vibaya. Alafu kumbuka, ukishasema neno halifutiki. Yaani unaposema kumbuka kwamba ukisema neno halifutiki. Na badala yake hata baadaye ukigundua kwamba ulikosea, utalifutaje? Umeshasema. Inakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo tujitahidi kuto kufanana na wale wapelelezi 10. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapo watu ambao wanatumia vinywa vyao vizuri kwa faida, ambao wanaweza kuleta neema na faida. Na hata Biblia tunayo mifano ya watu ambao walifanya mazuri, wakaleta kutumia vinywa vyao wakajenga. Na mmoja wapo ya watu hao ni wale wapelelezi wawili. Tumesema walikuwa 10, wale 12, wale 10 walileta habari mbaya, lakini wapelelezi wawili walileta habari nzuri ambazo, na ndo tunaona habari hizo nzuri ziliwafanya wafike nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Na hao wapelelezi ni Yoshua na Kalebu, ambao wao walisema nchi ile tuliyoipita ni nchi njema mno, ni nchi ya ajabu yenye vitu vingi, yenye maziwa na asali. Na kusema hivyo kwa kuleta hizo habari njema kukampendezesha Mungu, akawaingiza katika ile nchi ya ahadi. Lakini tunawaona watu wengine kama kina Esther ambao waliweza kuponya taifa kutokana na ndimi zao au kauli zao. Hiyo tunaiona katika Esther 7:3-4, habari za Malkia Esther, namna ambavyo alitumia ulimi wake kwa hekima na ujasiri mbele ya mfalme Ahasuero kuomba rehema, hatua iliyouokoa taifa zima la Wayahudi kutoka kwenye maangamizo. Lakini tunamwona Daudi namna, ukisoma Zaburi zote, lakini hasa ile ya 23, Daudi alitumia kinywa chake vizuri. Ukisoma ile Zaburi unakuta Daudi alikuwa anamsifu Mungu, anamtukuza Mungu kila mahali, anatumia kinywa chake vizuri. Lakini pia tunamuona Musa na wengine wengi, akiwemo Mama Bikira Mariamu mwenyewe ambaye ni mkombozi wa Yesu Kristo. Yeye alipoambiwa, unajua lile jambo sione lilikuwa dogo. Hebu unakuja unaambiwa una mimba, na wewe binafsi unajikuta hujawahi kutana na mtu, lakini una mimba. Hivi jamii itakuelewa kwamba kweli hukukutana na mtu? Sio rahisi jamii kuelewe. Watasema huyu alifanya kwa siri. Haiwezekani apate mimba bila kuonana na mwanaume. Lakini tunamwona mama wa Mungu huyu katika kile kitabu cha Luka 1:38, alipokea huo mpango baada ya kuambiwa kwa unyenyekevu. Hakupaniki kwamba mimi sijawahi fanya hivi, mbona mnanisingizia sijui nini na nini. Alipokea kwa unyenyekevu na akasema, na iwe kwangu kama ulivyosema, ulimi uliotumika kuleta uzima wa milele kwa ulimwengu. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, tunayo nafasi ya maisha yetu kutumia vinywa vyetu kuleta uzima. Tusitumie vinywa vyetu kuleta uharibifu, kwa sababu vina uwezo. Hata mtoto wako ukimtamkia mabaya atakuwa mbaya. Kuna watu ambao waliwatamkia watoto wao mabaya, we mbwa. Hivi unawezaje mtoto uliyemtoa tumbani mwako kamtamkia maneno kwamba yeye ni mbwa? Ukisema ni mbwa, manake na we mzazi ni mbwa. Hivi kuna binadamu anazaa mbwa? Kwa hiyo kama ni mbwa na we manake umejitukana. Kwa hiyo Mungu atusaidie tutumie vinywa vyetu kwa ajili ya kujenga, kwa ajili ya kuleta uzima, kwa ajili ya kuleta faida, kwa ajili ya kuwatia moyo wengine na sio kuwavunja moyo, kwa ajili ya kuwainua wengine na sio kuwakatisha tamaa. Mungu awabariki.